Nafaka,
Juu ya nafaka, endelea.
na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama.
Ehe. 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 Jamani, hata wanyama wanateseka kwa sababu mumekataa kujenga nyumba ya Mungu. Wamekosa nyasi, wanachomwa na joto, pasi inapita. Ninyi mnasumbua nchi hii. Mungu analeta joto. Hata saizi hapa nahubiri nasikia joto. Sasa hamtaki kujenga nyumba ya Mungu, nasikia joto, karibu nataka kuacha. Nasikia joto sana. Kwa nini? Nyumba yangu inaharibika, mnakimbilia. Sikiliza, Mungu alikuwa anawaonya hao watu kwamba waambie kuna laana ambayo haionekani kwao inayowatafuna, na laana hii ni wao wameweka mambo yao mbele, wakati mambo ya Mungu hawashughuliki nayo. Kutanguliza mambo yako mbele na mambo, unaacha mambo ya Mungu, inaleta laana ya kupungukiwa. Kila wakati unakuwa na hali ya kitu cha kutosha. Yaani unavaa upendezi, unakula hushibi, unakunywa vinywaji husikii kiu imeisha, unavaa nguo lakini joto hamna. Hela nazo unafanya mshahara mkubwa, unashangaa zimeisha. Mwisho mnagombana na mke wako, umeniibia hela wakati haikuiba. Wakati ulipokuwa unatoa kitambaa Mungu alisema zitoke, watu walevi waende wanyoe pombe, maana hutaki kujenga nyumba ya Mungu. Hebu tuseme Mungu tusamee. Hujasema vizuri, hata mimi sijasikia. Ongeza sauti. Unajua wapagani wangejua wangetupiga sisi tuliookoka. Sisi ndio tunasababisha matatizo. Mambo yote mabaya yakitokea katika nchi, wanaosababisha ni watu wa Mungu. Mungu anawapiga, sasa anapiga na wengine wale walio jirani zao. Na ng'ombe nao wanatandikwa, hata hawana shida, hawaelewi. Kwa sababu ya kutanguliza mambo yako, unakimbia kwenda kwa nyumba za mapambo. Nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika. Zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Hali ya kupungukiwa kila wakati ilikuwa ni laana iliyokuwa na watafuna Wayahudi hawa. Sasa Mungu anawashauri asemaje? Pandeni mlimani mkate miti, mkaijenge nyumba yangu, nitafurahia, nitatukuzwa. Mungu anakushauri leo upande mlimani. Mpigie Bwana makofi mengi mengi. Nataka nimalizie kidogo faida ya kujenga nyumba ya Mungu. Faida ya kujenga nyumba ya Mungu. Ukijenga nyumba ya Mungu, Daudi alipokuwa na wazo tu la kujenga nyumba ya Mungu, Mungu akasema nitakujengea nyumba. Na Mungu hakumjengea Daudi nyumba tu ya udongo, lakini Mungu alijenga na nyumba ya kiroho ya Daudi. Maana Biblia inasema katika Waebrania kwamba nyumba ya Mungu ni sisi. Sisi ndio nyumba ya Mungu. Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu yote kama shahidi, na nyumba hiyo ni sisi. Sasa sikiliza, Mungu hakumjengea tu Daudi nyumba ya udongo, lakini alimjengea nyumba ya kiroho. Yesu anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Nitakujengea nyumba. Yesu mwana wa Daudi. Hajaitwa mtu mwingine, Yesu mwana wa Daudi. Maana nyumba ya Mungu ni sisi. Kwa unaweza kuona kule kuwa na wazo kujenga nyumba ya Mungu, Mungu atakujengea nyumba. Sikiliza. Kwa nini nyumba nyingi watu wengine hamjajenga nyumba hapa? Hamjajenga nyumba ya Mungu. Mkijenga nyumba ya Mungu lazima Mungu awajengee nyumba zenu. Mkinunua magari kwa ajili ya mchungaji, Mungu atawapa magari. Maana kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpe Bwana makofi mengi. Mnataka magari yajae hapa? Nunueni gari ya mchungaji kwanza. Mimi katika kanisa langu, chama cha wakina mama cha mahala pamoja kilishaninunulia magari mawili.
Kanisa limeshaninunulia, kanisa kama kanisani washirika wengine mtu mmoja mmoja wameshaninunulia gari nyingi. Nikizihesabu zikipungua zinaweza kuwa kama 9 au 10 na. Unajua kwa nini watu wengi hambarikiwi? Mna wivu, ndio maana hata pua zenu zinatoa moshi. Tukimnunulia mchungaji tunamtajirisha. Wivu tu. Sababu sasa, faida ya pili, kujenga nyumba ya Mungu. Faida ya pili, kuna akida moja, Luka 7 mstari kuanzia wa pili. Akida moja wa Kirumi, mtumishi wake alikuwa mgonjwa sana karibu na kufa. Lakini huyu mtumishi huyu Mrumi alikuwa Mrumi, na pengine alikuwa ameshasikia maneno ya Yesu. Maana siku moja mwanamke mmoja Mfoinike alikuwa na binti yake anasumbuliwa na pepo, akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, naomba utoe pepo ndani ya huyu binti. Yesu akasema, siwezi kumtoa huyu pepo, mimi sijatumwa ila kwa kondoo aliyopotea nyumba ya Israeli. Siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mama akasema, kama mbwa hawezi kula chakula, mbwa huwa anakula makombo. Yesu akamwambia, subiri kwanza watoto washibe, wakibakiza chakula nitakupa, lakini kama sivyo hautapewa. Kwa hiyo inawezekana huyu askari alikuwa amejua kwamba Yesu anahusika na Wayahudi tu, ndio maana alikuwa anampenda mtumwa wake. Akasema, akaenda kwa wazee wa Wayahudi, naomba mumwendee Yesu, angalia mtumwa wangu anakufa, najua ana uwezo wa kumponya, aje amponye. Wale watu wakamwendea Yesu. Walipofika kwa Yesu wakamwambiaje? Tunaomba uende, kaa tu, maana nataka nimalize. Tunaomba uende umponye yule mtumishi. Akamuuliza, wa mtu gani? Akida wa Kirumi. Maana Warumi ndio walikuwa na watawala Wayahudi. Akida askari wa Kirumi. Yesu akamwambia, kwa nini niende? Wakamwambia anastahili atendewe. Wakawauliza, atendewe amefanya nini? Sema analipenda taifa letu, maana anatutetea sisi Wayahudi. Tunapoonewa anatutetea, anatupenda. Akamwambia lingine, ametujengea sinagogi, mahala pa kusali kanisa. Yesu akasema twende, huyu anastahili atendewe, maana ana sifa. Mbona Yesu hakukataa hapa? Kwa nini Yesu hakukataa? Akaenda akamponya. Tena alipokuwa yungali mbali, yule mtu akasemaje? Mheshimiwa, wewe ni mtu mkubwa mno, sitaki usumbuke sana kuja huku, nimezoea kupewa amri, maana mimi ni askari niliye chini ya mamlaka, nikiambiwa fanya hivi wanafanya, lakini kuna askari walio chini yangu, nikiwaambia fanya hivi, sema neno tu, mtumwa wangu atapona. Yesu akashangaa mno, akasema sijawahi kuona mwenye imani kama hii katika Israeli yote. Yule askari, yule mtumwa wake akapona, alikuwa anastahili. Sasa nikuulize swali. Najua wengi mnalia sana, hata hapa nilipokuja hapa mlikuwa mnasifu, wengine wanalia sana, na mkiomba mnalia. Najua zamani mlikuwa mnaitwa dini ya kulia, ijapokuwa siku hizi hamlii sana. Siku hizi mnalia kidogo kwa msimu. Mimi nikuulize, unapolia unajigaragaza chini kwamba Mungu akusikilize. Hata mwaka huu kwanza, tangu mwaka jana, wangapi hamkulazwa hospitalini? Mwaka mzima ulipoisha ulikuja lazwa hospitalini? Nyosha hivi. Wangapi hamkupata ajali yoyote, mlisafiri huko na huko kwenye biashara zenu? Nyosha mikono juu. Wangapi watoto wenu walienda shule na kurudi salama mwaka mzima, hawakupata shida? Sasa swali ni hili, ulimpa nini Mungu kwa kazi kubwa hiyo aliyofanya? Ulitoa shukrani? Au unafanana wale wenye ukoma 10, wale 9 walipopona wakaenda kucheza disco na kunywa pombe, akarudi mgeni tu kutoa shukrani? Yesu anauliza, mbona waliponywa wote wale 10, wengine wako wapi? Wewe ukutoa shukrani kwa sababu hujaridhika na kazi ambayo Yesu alikufanyia. Hujaridhika na huduma alizokupa Yesu kwa mwaka mzima, na ndio maana hujatoa shukrani.
Hukufanya chochote. Ninyi sikiliza, mwache mambo ya utani hapa. Sikiliza, kama mambo ya Mungu yamewachosha mwende nje. Mimi sasa hivi naongea kama askofu wa kanda. Sikiliza, hili si kanisa la kuigiza. Sikiliza, msitanie mambo ya Mungu, msitanie kabisa. Niwaambie, msitanie. Yesu anahangaika kuwalinda, hakuna shukurani mwaka mzima. Lakini nguo mpya ulivaa, kuku uliwaumiza mpaka wengine walikimbia wakaponea chupuchupu. Mbuzi wenyewe wameumia sana mpaka wakalia sana, hawana mtu wa kuwatetea. Uliwaonea sana na uliwakata shingo kwa maumivu makubwa, lakini shukurani hukutoa. Hukutoa. Hata wewe unajua. Amekuja mmoja hapa ametoa, na sijui ametoa nini. Ndio maana mimi Yesu aliwahi kuniambia kuna vitu ambavyo hata mimi nina dhambi ambayo bado inanisumbua moja, lakini siku moja nitaishinda. Moja tu, dhambi moja tu imenisumbua bado, lakini nataka niishinde. Na hii dhambi ni kubwa. Yesu aliniambia hivi, wakati watu wanatoa sadaka, huo unasimama kwenye chombo cha sadaka uone wanatoaje. Lakini nina sita, nikienda wakisema napenda pesa zetu. Najaribu kushinda lakini bado najitahidi, namuomba Mungu nisaidie. Anasema mbona mimi nilikuwa nasimama kwenye chombo cha kutolea fedha, nilijuaje kama yule mtu alitoa senti 2 kama ningekuwa mbali? Nenda usimame, mimi naibiwa na matapeli kanisani. Wanatoa sadaka za udanganyifu. Simama pale uangalie. Sasa ninajaribu kwenda, nikijaribu kupiga hatua nasikia miguu bado ni mizito, lakini nitashinda hii dhambi siku moja. Yesu ameibiwa sana. Watu wanaleta chenchi hapa ndani ya nyumba ya Mungu, masarafu mpaka zinakosekana kwa watu wa daradara. Mnasumbua Mungu. Yesu anasema inaibiwa.